Kesi ya uchochezi inayomkabili kiongozi wa jumuiya na taasisi ya Kiislamu nchini Sheikh Ponda Issa Ponda imeahirishwa hadi tarehe 16 mwezi huu itakapotajwa tena baada ya upande wa mashtaka kutoa ushahidi siku mbili mfululizo, ikiwemo kuoneshwa mkanda wa video iliyorekodiwa wakati kiongozi huyo wa dini akihutubia wafuasi wa dini ya Kiislamu mkoani Morogoro. Taarifa ya mwandishi wetu Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Kwa siku mbili mfululizo, maafisa wa jeshi la polisi nchini akiwemo aliyekuwa kamanda mkoa wa Morogoro Faustine Shilogile kama shahidi wa nne kutoa ushahidi, ameeleza kuwa baada ya kupata taarifa za kutafuta kwa Sheikh Ponda kufuatia tuhuma mbalimbali zinazomkabili akiwa ofisa wa jeshi la polisi, aliandaa askari kwa ajili ya kumkamata baada ya kufika mkoani Morogoro. Aidha, mkanda huo uliofikishwa mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi wa mkoa wa Morogoro Mary Moyo na kuonyesha na shahidi watano wa kesi hiyo, askari kutoka makao makuu ya jeshi la polisi kitengo maalum cha uchunguzi picha, akiongozwa na wakili wa serikali Bernard Kongola, ameieleza mahakama kuwa baada ya kuichunguza video hiyo alibaini kuwa ilichukuliwa katika eneo la tukio kupitia kamera aina JVC na hivyo imetolewa mahakamani hapo kama kielelezo. Mbali na mashahidi hao, mashahidi wengine toka jeshi la polisi ambao ni mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Jafet Mabeyo ambaye ametoa ushahidi kuwa mnamo Agosti 15 mwaka 2013 alipokea barua kutoka kwa RCO wa mkoa wa Morogoro ya kufanya uchunguzi wa video, huku afisa mwingine wa jeshi la polisi Jafet Msongola akiwa mkoani Morogoro